Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mega TV Online, we are the best.
Alright, wagwan everybody, it's your boy Chumvi the baddest right here. Presenter Sterling Mnyamwezi nilobaki mjini. Of course, hii ni Mega TV Online. And this time around, kama bado huja subscribe, make sure kama una subscribe, una like na comment na kushare ili wa kwanza kuzipata zile habari zote kuntu kali ambazo tunazitoa hapa Mega TV Online. This time around nakuletea profile fupi kuhusiana na Lucky Dube. Lucky Dube, Lucky Philip Dube. Aha, alizaliwa tarehe 3 Agasti mwaka 1964 na kufariki tarehe 18 Oktoba mwaka 2027. Alikuwa mwanamuziki wa reggae kutoka Afrika Kusini. Alirekodi albamu 22 kutoka katika lugha ya Kizulu, Kiingereza na Kifaransa katika kipindi cha miaka 25, na alikuwa mwanamuziki wa reggae kutoka Afrika Kusini ambaye aliuza albamu nyingi kabisa. Dube aliuawa katika kitongoji cha Rosettenville huko Johannesburg jioni ya tarehe 18 Oktoba mwaka 2027. Jina la kuzaliwa ni Lucky Philip Dube. Amezaliwa Agosti 3, 1964, Ermelo, Transvaal, now inajulikana kama Mpumalanga, Afrika Kusini. Amekufa tarehe 18 Oktoba 2027, umri wa miaka 43. Amefariki akiwa na umri wa miaka 43. Ina maana amezaliwa mwaka 1964 na kufariki 2007. Ukiangalia hapo ni miaka 43. Na amefariki akiwa Johannesburg, Gauteng, South Africa. Aina ya muziki ambayo alikuwa akiufanya Lucky Dube ni reggae music, na kazi yake kubwa ilikuwa ni mwanamuziki tu, hakuwa na shughuli zingine zozote. Lucky Dube alizaliwa Ermelo, zamani lilikuwa eneo la Transvaal ya Mashariki na sasa ni sehemu ya Mpumalanga. Tarehe 3 Agosti mnamo mwaka 1964, wazazi wake walitalakiana kabla ya yeye kuzaliwa, na alielekea na mama yake Saraha ambaye alimpa jina hilo kwa sababu alichukulia kuzaliwa kwake kama bahati baada ya mimba nyingi kutoka au kuharibika, pamoja na ndugu zake wawili Thandi na Patrick. Kwa kipindi cha muda mrefu utotoni mwake, Dube aliishi na nyanyake au bibi yake, wakati mama yake alihamishiwa kufanya kazi sehemu nyingine. Kwenye mahojiano ya mwaka 1999 alisimulia nyanyake au bibi yake kama mpenzi wake wa dhati ambaye alizidisha vitu vingi kumkuza kuwa mtu wa kuwajibika kama alivyokuwa kabla ya kifo chake na maisha yake. Kuanza wanamuziki wake. Utotoni mwake alilima, lakini alipokuwa mtu mzima na kutambua kwamba hakuchuma pato la kumwezesha kulisha familia yake, alianza kwenda shuleni. Akiwa shuleni alijiunga na kwaya pamoja na marafiki wengine na kuunda kikundi chake cha kwanza cha uimbaji kilichoitwa The Skyway Band. Alipokuwa shuleni aligundua kuhusu harakati za Rastafari. Akiwa na umri wa miaka 18, Dube alijiunga na bendi ya binamu yake The Love Brothers iliyoimba mziki wa pop kwa lugha ya Kizulu zilizojulikana kama Mbaqanga. Hapa sasa Kizulu, Wazulu wanaweza wakatuelekeza Mbalakwanga. Huku akihakimu maisha yake kwa kufanya kazi na kampuni ya Hall and Cook kama mlinzi kwenye mnada wa magari huko Madrid, huko Midrand. Sasa kule Midrand, kabla ya kuanza mziki Lucky Dube alikuwa anafanya kazi za ulinzi kwenye kampuni kubwa tu pale South Africa ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina la Hall and Cook. Bendi hiyo iliingia kwenye mkataba na kampuni ya Teal Record chini ya Richard Siluma. Baadaye Teal iliunganishwa na kampuni ya Gallo Records. Ina maana zikawa kampuni mbili zilikuwa zinafanya kazi na bendi ambayo alikuwa akifanya nayo kazi kwa mwanzoni, ingawa bado Dube alikuwa shuleni. Bendi hiyo ilirekodi katika mji wa Johannesburg wakati alikuwa likizo. Album alizozitoa waliotoa iliitwa kwa jina la Lucky Dube. Albamu yao ya kwanza hiyo bendi iliitwa Lucky Dube and the Suspessor. Albamu ya pili ilitolewa muda mchache baadaye. Mara hii kando na kuimba, Dube alitunga mistari. Ni wakati huu ambao alianza kujifunza Kiingereza. Kuhamia reggae.
Sasa ilikuwaje mpaka Lucky Dube akaacha kuimba mziki wa pop kama ambavyo alikuwa anafanya kwenye bendi yake mpaka kuhamia kufanya mziki wa reggae? Baada ya albamu yake ya tano ya Mbaqanga, Dave Segal ambaye baadaye alikuwa mhandisi wa sauti ya Dube alimshauri aachane na jina la Super Soul, aachane na jina la Super Soul. Ina maana Lucky Dube kwa mwanzoni alikuwa anajiita Super Soul. Sasa mwenzake ambaye alikuwa ni mhandisi wa sauti ya Dube akamwambia, bwana, achana na hii jina, jiite Super Soul. Acha kujiita Super Soul, jiite Lucky Dube. Albamu zingine zote zilifuata zilirekodiwa kama Lucky Dube. Wakati huu Dube alianza kugundua kwamba mashabiki walifurahishwa na baadhi ya nyimbo za reggae alizoimba hadharani. Aliweza kuvutiwa na Jimmy Cliff na Peter Tosh ambao ni malejendari wa mziki wa reggae toka kitambo. Alihisi kwamba ujumbe wa masuala ya kijamii na kisiasa uliohusishwa na reggae ya kutoka Jamaica ungefaa kwa hadhira ya South Africa Kusini, ya Afrika ya Kusini, jamii ambayo ubaguzi wa rangi ulikuwa umekithiri zaidi. Aliamua kujaribu mtindo huu mpya wa muziki na katika miaka ya 1984 alitoa albamu ndogo ya Rastas Never Die. Mauzo ya rekodi hiyo yalikuwa mabaya, idadi ilikuwa karibu na 4,000 tu ukilinganishwa na 3,000 ambayo rekodi yake ya Mbaqanga zingeuzwa. Serikali ilieneza ubaguzi wa rangi ikiwa ni nia ya kukomesha harakati dhidi ya ubaguzi wa rangi. Ilipiga marufuku albamu hiyo mwaka 1985. Hata hivyo, hakuvunjika moyo na aliendelea kuimba nyimbo za reggae hadharani na akatoa albamu ya pili ya reggae ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Think About the Children ambayo aliitoa mwaka 1985. Alifanikiwa kupata hali ya mauzo ya zaidi ya milioni na kumfanya Dube kuwa mwanamuziki wa reggae maarufu Afrika ya Kusini, mbali na kuvutiwa na watu wengi nje na nyumbani kwao. Mafanikio muhimu ya kibiashara kwa Dube. Dube aliendelea kutoa albamu zilizofanikiwa kibiashara. Mwaka 1989 alishinda tuzo 4 za OKTV, wimbo wa Prisoner ulishinda nyingine na wimbo wa Capture Live ulishinda tuzo nyingine. Mwaka uliofuata na bado wimbo wa House of Exile ulishinda tuzo mbili mwaka mmoja baadaye. Albamu yake ya mwaka 1993 Victims uliuza zaidi ya nakala milioni 1 duniani kote. Mwaka 1995 alipata mkataba wa kurekodi duniani na kampuni ya Motown. Albamu yake ya Trinity ilikuwa ya kwanza kutolewa na kampuni ya Tabu Records baada ya Motown kujipatia kitambulisho hicho. Mnamo mwaka 1996 alitoa mkusanyiko wa albamu ya Serious Reggae Business ambayo ilimpelekea kuitwa mwanamuziki wa Kiafrika mwenye mauzo bora zaidi. Kwenye tuzo la wanamuziki duniani na msanii bora wa mwaka kwenye tuzo za wanamuziki nchini. Albamu zake tatu zilizofuata zote zilishinda tuzo kwenye tuzo la wanamuziki la Afrika ya Kusini. Albamu yake ya hivi karibuni ambayo kabla ya kifo chake ilikuwa inaitwa Respect ilipata nafasi ya kutolewa Ulaya na kampuni ya muziki ya Warner Music. Dube alizuru nchi nyingi na kuimba kwenye jukwaa moja na wasanii kama vile Sinead O'Connor, Peter Gabriel na Sting. Alishiriki kwenye igizo la reggae liitwalo Splash mwaka 1991. Hali ya kipekee mwaka huo alialikwa jukwani tena na kuimba kwa muda wa dakika 25 akirudia. Na onyesho la hadharani la 8 la mwaka 2005 mjini Johannesburg. Mbali na kuimba, wakati mwingine Dube alikuwa mwigizaji. Alishiriki kwenye filamu za Voice in the Dark, Getting Lucky na Lucky Strikes Back. Kifo chake. Lucky Dube aliuawa katika kitongoji cha Rosettenville mjini Johannesburg tarehe 18 Oktoba 2007, muda mfupi baada ya kuwapeleka watoto wake wawili kati ya wote saba kando ya nyumba ya mjomba wao.
18 Oktoba 2007, muda mfupi baada ya kuwapeleka watoto wake wawili kati ya wote saba kando ya nyumba ya mjomba wao, Dube alikuwa akiendesha gari lake la aina ya Chrysler 300C ambayo kumbe ndio
Mega TV Online.